Tuizungumze michezo kutokea hapa uwanja wa Amani. Bana, karibu sana tuizungumze michezo kutokea hapa uwanja wa Amani Zanzibar. Nipo na Dosa hapa kwa namna ambavyo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, Simba dhidi ya RS Berkane, miongoni mwa mechi ambayo watu wengi wanaisubiria kuiona, basi ni miongoni mwa hii. Bwana Dosa, upo vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama, niko sawa sawa. Jumapili leo
Of course ni Jumapili ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiria sana kwa hamu, fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na miongoni mwa vitu vingi sana watu wanajiuliza ni Dosa kufika katika uwanja wa Amani Zanzibar. Ukiwa kama mshabiki wa Young Africans, nini kimekupelekea mpaka hii leo kuja kumtazama mnyama?
nimekuja hapa kwa mambo mengi. Moja, nikiwa kama mdau wa mpira nchini Tanzania. Pili, nikiwa kama shabiki wa klabu ya Yanga, lakini kubwa zaidi nimekuja hapa kama mzalendo wa nchi. Niliwahi kusema na nitasema, tunapofika kwenye masuala kama haya makubwa, kila Mtanzania, kila mwananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapaswa kuhakikisha tunakuwa wazalendo wa pamoja zaidi. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wanahabari, tuendelee kuhamasisha uzalendo, tuendelee kuhamasisha umoja wetu kama Watanzania. Tupo kwenye fainali. Dua, maombi ni kuhakikisha timu kutoka Tanzania inachukua ubingwa wa Afrika. Dua, maombi ni kuhakikisha timu kutoka Tanzania inachukua ubingwa wa Afrika. Na niseme tena, sio ombi ni amri.
Dosa kwamba
Sio ombi ni amri.
kombe la shirikisho,
Litabaki Tanzania. Na kila Mtanzania anapaswa kuomba dua, sio ombi. Na tumesema vyombo vya ulinzi na usalama viko madhubuti, vimejizatiti. Jana nimepita kwenye vikuu vya ulinzi karibia vitano. Nimepita kwa mkuu wa kikosi JKU, KMKM, jeshi la polisi, jeshi la wananchi. Hii yote ni kuhakikisha Watanzania wanapata amani kwenye dimba la Amani. Niwaambie sana ndugu zangu wa habari, askari wetu wamejipanga. Yoyote atakayekuja na kinyume tunavyohitaji kama Watanzania atapotea.
Dosa kwamba
Yoyote atakayekuja kinyume na kama Watanzania tunavyohitaji atapotea. Kombe mama analisubiri. Kombe mzee Mwinyi analisubiri. Hakuna cha kupoteza. Haiwezekani mtu anatoka Mbagala alafu anakuambia ni Mwarabu. Haiwezekani mtu anatoka Gongo la Mboto alafu anakuambia ni Mwarabu. Sisi Watanzania tunafahamika. Ramani yetu, rangi yetu, ishara yetu ni kuwa na rangi nyeusi. Sasa mtu anakuambia mimi Mwarabu na shabiki RS Berkane, jeshi la polisi alitokubali. Ndugu zangu wa M15, ndugu zangu wa Bipo, serikali imejipanga chini ya Mheshimiwa Mwinyi, lakini pia chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Serikali imejipanga na naamini inshallah kombe tunalibeba leo.
Dosa, ukiwa kama mshabiki wa Young Africans wa kwanza kabisa kuzitakia baraka timu ya Simba fainali ya leo, timu kama RS Berkane, viongozi mbalimbali hapa Zanzibar, tumeona Rais Mwinyi ametoa ahadi ya milioni 267, dola 100, dola 100,000 kwa namna ambavyo kombe linabaki Tanzania. Hii imegusa watu wengi sana Dosa. Ni kwa nini hii fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika imekuwa na attention kubwa kwa hivi sasa? Wewe ukiwa kama mshabiki wa Young Africans,
Imani yangu kombe tunalichukua. Nitumie fursa hii kumwambia Mzee Mwinyi, kwenye hizo dola ngapi? 100,000, aniwekee hata dola 200.
Dosa unamwambia
Mzee Mwinyi kwenye hizo dola 100,000 anitengee hata dola 200. Huu uzalendo tuliofanya ni mkubwa. Hakuna shabiki wa Azam aliyopambana kuhakikisha Simba inaingia finali. Hakuna shabiki wa Azam aliyopambana kuhakikisha Simba inaingia finali. Lakini kwenye Yanga yote Dosa amesimama kuiombea dua Simba, kuisupport Simba. Leo tuko finali kama nchi na naamini tunabeba kombe. Kwa hiyo niwaombe wanahabari M15, mwambieni Mzee Mwinyi kwenye zile dola 100,000, zile dola 100,000 aniwekee fungu changu dola 200 na nisubiri nyumbani.
Dosa, hii itakuwa ni historia kiasi gani kwa Simba lakini kwa Tanzania
Ni historia ya miaka mingi sana. Tunaweza tukaishi miaka 100 ijayo tusipate tena hii. Tunaweza tukaishi miaka 50 ijayo tusipate hii.
baada ya leo tarehe 25 2025 mwezi wa 5?
Kuna uwezekano mkubwa tukakaa zaidi ya miaka 100. Kuna uwezekano tukakaa zaidi ya miaka 50 tusifike hii level iliyofikia. Na mimi niseme jambo dogo. Miaka mitatu nyuma tuliingia finali kama Young Africans, ndio? Lakini tukio kubwa ambalo wana Simba wamelipata ni kuwa na kombe uwanjani, si ndio? Sisi hatukujabarikiwa hilo, lakini wana Simba wamelipata, na sio wana Simba tu. Hii inamaanisha kwa Watanzania wote. Ndio maana nikasema tuna haki kwa kila Mtanzania, tuna sababu kwa kila mwananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ahakikishe maombi yake anaiombea dua Tanzania, ahakikishe maombi yake anaiombea dua Simba Sport Club kuelekea mchezo wa leo. Ndugu zangu wa M15, Bipo TV, Bado nina shauku, bado nina imani kubwa na ninaamini Simba.
Sasa unaungana na viongozi wa Simba, mwanzo umeongea kwamba yoyote ambaye atahusika Simba kuto kuchukua ubingwa basi watampoteza, na wewe ukazungumzia hapa, unaungana moja kwa moja na viongozi wa Simba kwenye hii kauli.
Tunachohitaji sisi kama nchi ni amani. Kama kuna shabiki atakuja kwa lengo la kuangalia mpira tunamruhusu, lakini kama shabiki wa timu yoyote, awe ni wa Simba, awe ni wa Namungo, awe ni wa Azam, akija uwanjani kwa lengo la kuharibu mchezo, serikali imejipanga. Serikali imenituma nikaseme, nimesema. Serikali imejipanga na imejiimarisha kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wote, nitoe wito kwa wananchi wote leo wanaokuja uwanjani, waje kwa kufuata sheria na mwongozo wa nchi, waje kwa kufuata sheria na mwongozo uliopangwa kwenye uwanja Dimba Benjamin Mkapa. Leo serikali iko makini na no excuse. No excuse kwa yoyote atakayesubutu anaharibu amani ya nchi, ama zake ama zetu. Na hili tunabeba.
Dosa hili
Na hili tunabeba kama Watanzania.
unaiona Simba ikienda kuandika historia katika uwanja wa Amani, timu kama RS Berkane kuifunga mabao matatu ambayo yanahitajika leo kwa upande wa Simba.
Kila Mtanzania anaujua ubora wa RS Berkane na kila mwana Simba anaufahamu ubora wa RS Berkane. Lakini waambieni RS Berkane haji kucheza na Namungo. RS Berkane haji kucheza na Azam. RS Berkane haji kucheza na Ihefu. RS Berkane anakuja kucheza na Simba Sport Club. RS Berkane wenyewe wanajua Simba ni timu gani. Wao kwenye kumbukumbu zangu kama haziko sawa, waliwahi kugomea mchezo katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo kumbukumbu wanazo, akili wanazo, wanajua leo wanakwenda kucheza na timu ya namna gani. Tutarajie surprise kutoka kwa Simba Sport Club leo.
Wachezaji wa Simba wakina Elie Mpanzu, Kibu Dennis, Jean Charles Ahoua kwa namna ambavyo wanacheza. Dosa, lipi neno lako kwa wachezaji wa Simba kwa namna ambavyo Watanzania wakiwa na shauku kubwa sana la kulibakiza kombe hapa
Neno moja kuambia wachezaji wote wa Simba kuanzia goalkeeper mpaka forward line yao, wasicheze kwa ajili ya Simba. Wasicheze kwa ajili ya Simba, wala wasicheze kwa ajili ya wanachama wao na mashabiki wao. Wacheze kwa ajili ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama na shauku, Mzee Mwinyi na shauku. Na naamini leo kwa mara ya kwanza tarehe 25 mwezi wa 5 2025 tunakwenda kuandika history mpya kama nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
mwezi wa 5 2000?
Na history itabaki miaka 100, miaka 50, miaka 200 ijayo. Asanteni sana wanahabari. Asante sana. Wanazo akili, wanazo, wanajua leo wanakwenda kucheza na timu ya namna gani. Tutarajie surprise kutoka kwa Simba Sport Club leo.
Wachezaji wa Simba wakina Elie Mpanzu, Kibu Dennis, Jean Charles Ahoua kwa namna ambavyo wanacheza. Dosa, lipi neno lako kwa wachezaji wa Simba kwa namna ambavyo Watanzania wakiwa na shauku kubwa sana la kulibakiza kombe hapa
Neno moja kuambia wachezaji wote wa Simba kuanzia goalkeeper mpaka forward line yao, wasicheze kwa ajili ya Simba. Wasicheze kwa ajili ya Simba, wala wasicheze kwa ajili ya wanachama wao na mashabiki wao. Wacheze kwa ajili ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama na shauku, Mzee Mwinyi na shauku. Na naamini leo kwa mara ya kwanza tarehe 25 mwezi wa 5 2025 tunakwenda kuandika history mpya kama nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
mwezi wa 5 2000?
Na history itabaki miaka 100, miaka 50, miaka 200 ijayo. Asanteni sana wanahabari. Asante sana.
Simba!